Hello guys, sasa hii ni airdrop mtu. Unabonyeza hapa get download me here, download app faster faster, yani hakuna kusubiri au kuchelewa. Alafu ukimaliza kufanya download, wewe bonyeza hapa, andika I don't have a wallet, faster faster, and claim. Alafu ukimaliza kufanya register, unatia pin yako au katia nani kidole chako kama fingerprint. Alafu ukabonyeza mahali panaandika me KYC, me ID, ukatia username like your real name, unaona last name. Alafu ukimaliza kufanya kama KYC, hapa unakuja katika dashboard yako. Hapa unaona mimi namaliza siku kwa kufanya check in. Na kwenye balance ina 1.6 MEC. Na kwa hiyo hapa ukitaka kufanya withdraw ni vitu simple, vitu vidogo sana. Hii airdrop yani withdraw au kuzitoa katika exchange ni muda mdogo kwa kweli. Okay? Wewe nifuatilie, yani maelezo zaidi utapata. Na kwa hiyo hakuna kinachobaki, wewe fuatilia mtu. Unaona hapa ni check in every day, check in every day. Hapa sasa unaona hapa kuna sentence inaandika enhance happiness for a better life. Hapa unaona hapa kwenye rangi ya white unaongeza kama balance to promote. Unaona hapa unaandika to promote, to promote. Hivi ndio namna ya kufanya check in. Check in. Angalia hii sentence hapa. Hii aka kaneno ka promote unakajaza hapa. Hata na siku nyingine wakikupa neno utaliandika hapo, alafu kabonyeza confirm, ukatia pin yako ambayo ulikuwa una set. Ukasubiri, subiri, subiri. Congratulations, check in successful. Alright. Hapo sasa yani hakuna kitu kinachobaki bila kufanya withdraw. Unakuja hapa ambapo panaandika sorry, check in successfully. Okay. Hapa kinachobaki ni kitu gani sasa? Unaona kwenye balance na 1.6. 1.6. Nakumbusha kuwa yani invite ya mtu mmoja hapa. Unaona hapa unapewa 0.1 MEC. Aha, hapa ndipo sasa ninapotaka kuonesha kuwa namna ya kufanya withdraw. Wewe nifuatilie. Bonyeza register, go to register. Alafu bonyeza kwenye register with ME PASS. Hiyo ndio yenye utakutanisha na ile app ya kwanza. Kisha vuta kakatu, kama hivyo. Alafu hapa bonyeza connect. Connect, subiri. Aha, authorization successful. Okay, very nice. Hivi ndivyo basi ya kukutanisha two apps in order to withdraw. Congratulations. Alright, bonyeza yes and yes. Hapa basi wewe utabonyeza hapa. Hapa panaandika ME PASS. Angalia ME PASS in order to log in. Aha. Fanyile verification ya kuvuta kale katu tena. Bonyeza ME PASS. Sorry, vilikuwa vinajichanga. In order to connect with your app. Hii ndio namna ya kukutanisha. Bonyeza connect ya kukutanisha app zako ili uweze kufanya withdraw. Na kukumbusha tena, huwezi kufanya withdraw bila kuwa verified. Verified. Unaona hapa price yake ni 0.2, sorry, 2.224. Hizo ni price ya one token. Bonyeza hapa juu kwa mistari tu au mistari tatu. Bonyeza personal center. Personal center. Hii ni namna ya kufanya withdraw, wewe nifuatilie. Bonyeza personal center. Hapa kitu unachotaka kukutia username. Username yako utakayo unatumikisha. Ukimaliza kutia username yako, Go to authorize, bonyeza go to authorize, ukutanishe app zako. Yaani unifuatilie. Kitu cha pili hapa, put your address in order to withdraw and put your email, put your password and secure your password like to confirm. Hapa unatia address of your USDT in order to receive. Kama unaitoa katika Binance, OKX, Bybit, Bitget, it's your choice. Okay. Okay, hapo unaipaste alafu kabonyeza modify. Hii unaitoa katika exchange yako kaja kuipaste hapa and authorize. Unaona? Alafu shuka kidogo hapa ambapo unatia modify address email. Hapo unatia email yako unapaona hapa. Okay. Hapa ndipo sasa unaona kuna sell and buy. Sisi tunaenda kufanya sell tokens zetu, sio? Tunabonyeza kwa huyo wa kwanza au wa pili, vinatokana na wewe. Kisha hapa pa kwanza huyu unaona, yani price yake ni $2.24. Hapa basi unatia sorry again. I'm so sorry. Hapa basi unatia MEX zako kama ni mbili, kama ni moja, kama mimi nina 1.6, lakini kwa sababu wanakuchaji kama 0.1, hapo nitatia 0, nitatia 1.5. Alafu hapo ndipo nitabonyeza mnifuatilie. Sorry, wait. Hapa basi yani hapa unaona kuna sell make to crypto when. Hapa unaona, hapo unaweza una cancel order. Lakini sisi tuna wait buyer to accept, yani to confirm. Hapo unaweza kuchat with him, contact. Hapa ndipo sasa unapompa UD mkachat, ukampa UD akutuma hizo dola zako, yani wait for buyer confirmation, ukamwandikia kama ni hello salam, na ukamwambia kuwa tayari umelipa. Yani namna tunavyofanya trade kwenye OKX au Binance ndio hivyo, hakuna mabadiliko. Ndio hivyo. Hapo sasa unatokana na mtu ambaye wewe ukitaka unaweza kuuzisha kwa huyu au kwa huyu au kwa huyu, inatokana na wewe. Hapo kafanya login kama kawaida, alafu kifika ndani hapa ndipo sasa unapoamua kufanya withdraw na unaweza kufanya scanning. Sasa acha tuangalie hapa, yani mtu aha, unaona hapa basi ndipo unapofanya copy. Unaona, fanya copy hii wallet address, unaiona hii, shuka hapa kidogo, unaona shuka hapa hapo fanya copy hii wallet address. Hii ndio yenye unayohitajika kutuma hizo MEC zako in order to have your USDT on your exchange like Binance or OKX or Bybit. Fanya copy. Unaona zenye ninaweza kufanya sell ni hizi 1.6. Fanya copy. Hapo ndo penye unafanya copy sasa. Hapa tunamsubiri waiting for seller to deposit. Hapo unamsubiri seller. Hapo unakuja nyuma, karudi nyuma, ukakuja katika ME PASS app yako. Unaona, ukabonyeza hapa panaandika send. Unapaona hapa panaandika send. Alafu hapa pa kwanza ukatia ile USD, ile address umefanya copy. Unaona? Alafu katia amount, alafu katia transfer node option, gas fee ni hizo. Yani ni ndogo sana. Hapo ukimaliza kutuma unasubiri. Unaona, unasubiri. Hizi ni transaction mimi nifanya. Unaona? Very nice. Hapa za kwanza zimeenda. Mimi nimezituma. Lakini system yenyewe inaviangalia. Yaani huwezi kudanganya. Na hapo ukidanganya wanakufungia account yako, wanaifunga mara moja bila kusubiri. Unaona? Bila kusubiri.
Inabidi basi wewe uwe makini kwa kufanya withdraw au kwa kusendi hizo MEC. Hapa nita receive 3.7 like this dollar. Hapa inaweza kuchat with him, nataka kuchati naye ukamwambia kuwa yani azitume hizo hela zako, sio? Waiting for buyer to pay. Unasubiri yani dakika 16 kama hivyo. Yani hakuna kitu kinachosumbuana. Hakuna kitu kinachosumbuana. Kitu cha kwanza tu wewe ni kuwa makini, yani uende polepole polepole, tafadhali, polepole, Polepole. Hapa basi nakukumbusha kuwa hizi ndizo njia za kwanza za kupata hela bila malipo. Nilikuwa navisema katika video za kwanza. Aha. Unaona katika chati mimi tulifanyia naye. Unaona hapa nilimpa Binance USD. Sorry. Nikatumia, nikasema kuwa ana use Bybit. Nikasema kuwa hakuna shida, nikamwambia nitumie hizo hela zangu. Alafu baada ya muda mdogo, yani kufika kwenye account yangu, ndipo basi unakuja ukafanya I received, kwa sababu hii ni system. Ukijidanganya huwezi kulalamika. Hapana, huwezi kulalamika eti useme umeibiwa. Hapana, ni mara moja. Yani ukifanya kosa kazi yako muda mdogo, basi hapo naomba. Ndio maana nakwambia kuwa lazima uwe makini. Hapa ukibonyeza I have received, tayari bila kureceive tayari hapo umeomba. Ndio maana nakwambia yani pole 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 pole, uwe makini. Tena hii ni airdrop, yani iko hivi, niseme airdrop kali, hii airdrop ya sawa sawa, airdrop ya sijui, yani wewe uipe jina unalotaka, ila mimi hii ndio yenye niko na hapa muda kile. Aha, very nice. Unaona mimi kwenye exchange yangu tayari mara moja $3 zimenifikia. Unaona $3 zimenifikia, alafu kabonyeza I have received.